Dalali unalipa kiasi kwamba nikikwambia mifumo yake utaamini. Yaani dalali inaweza katengeneza faida kwenye mazao kuliko hata mfanyabiashara.
Tafadhali.
Kivipi?
Yes, kwa sababu faida inatengenezwaje?
Kivipi? Tupitishe hapo, yeah.
Wewe ni mkulima au mfanyabiashara wa mazao, umeleta mazao sokoni, umetupa bei yako, labda unauza maharage 230,000, lakini sokoni hilo zao linauzwa 300,000 kwa sababu wewe kwa mahesabu yako huko ulikotoa shambani, hiyo ndo inakulipa.
Sawa.
Kwa hiyo kuna kagepa hapo kama elfu sabini.
Elfu sabini. Oh, yeah.
Ya, kwa hiyo utakachofanya utachukua sample ya hayo mazao, utaenda kusambaza kwa matajiri na utashare na madalali wenzako. After there atakayepata mteja mtagawana asilimia. So just imagine yule mkulima au mfanyabiashara yeye anapata faida 20,000 tu au 15,000, sometimes hadi 10,000. Lakini nyewe madalali mna uwezo wa kupata kuanzia 50,000 mpaka 10,000 pia. Sasa imagine kwa siku yanakuja magari tofauti tofauti, kuna masoko zaidi ya 10 ya mazao. Kwa hiyo tumeshatengeneza mifumo ambayo anytime unaitwa unadalalia mzigo, the only thing you need to have ni uaminifu, lakini pia unatakiwa kuwa na connection ya wateja wa kutosha. That's the only deal. Kwa hiyo mimi niongee ukweli, nimepata mtaji wangu kwenye kudalalia. That's the first thing.
Hakuna formula ambayo ipo ambayo lazima kila mtu aitumie hiyo kuanza biashara. Hapana. Huyu dada hapa ameeleza kwa kina vizuri sana namna gani unaweza kutengeneza pesa kwa kuwa mtu wa katikati, na hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuanza biashara kwa mtu ambaye huna mtaji, hauna connection, hauna chochote, unataka kuanza biashara na kutengeneza pesa. Njia rahisi kuliko zote ni kuwa katikati, aidha kuuza mazao, kuuza magari, kuuza chochote ama kuuza skills ulionayo. Hii ni namna rahisi zaidi kwa watu kama sisi ambao tumetoka kwenye mazingira ambayo hayaturuhusu sisi kuingia sokoni na kuanza kwa tushine na kuweza kutengeneza pesa. So kitu gani ambacho unatakiwa uwe nacho na ukifahamu hapa ni namna gani ya kuanza biashara, kuifahamu kuanza biashara ni nini, ujasiriamali upoje, system zake zimeendaje, namna gani tufanye ili uweze kuanza biashara yako. Kama ni mmoja kati ya watu kama hao, usihangaike wala kuwaza. Nimeandaa kozi maalum ambayo ni ya video pamoja na ebook ambayo utakuwa nayo, itakuongoza namna gani ya kuanza kuanzia mwanzo, namna ya kuanza biashara mpaka kutengeneza wateja wako 100 wa kwanza, namna gani unaweza kuwabadilisha total strangers kuwa wateja wako kwa mara ya kwanza kwenye biashara yako. So kitu unachotakiwa kufanya, comment neno link hapo chini, nitakufuata DM kwako na utapata kozi hii ambayo ni kozi mbili ndani ya kozi moja. Utapata kozi ya video ambayo inaeleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho pamoja na kitabu maalum ambacho utakuwa nacho kama ebook ambayo utakuwa unaisoma popote pale ulipo kuweza kuanza biashara yako.